Kwa nini usumbuke na mtu ambaye hahusiani na maisha yako na maono yako? Nasema hivi, kuna hawa manabii wamekuja, kila mtu anaongelea sijui nini, sijui nini, sijui nini, lakini umekaa chini ukasikiliza walichokuwa nasema. Yaani umekaa chini ukasikiliza walichokuwa nasema, na alafu unawahukumu ukitokea kwenye nini? Kwenye muonekano huo wa nje. Okay. Umekaa chini ukasikiliza wanachosema. Okay, siwezi nikasikiliza kwa sababu wako hivi, wako vile. Siwezi nikawasikiliza kwa sababu wako vile. Sasa kama huwezi ukawasikiliza kwa sababu wako vile, kwa nini unawafuatilia? Jamani, mtu yoyote ambaye hakuongezei kitu achana naye. Nasema siku zote hii habari ya kwa Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, alikuja kuokoa. Hizi habari za kwanza, hey, yule sio wa Mungu kwa sababu yuko hivi, hey, yule sio wa Mungu. Aliyekwambia wewe ni wa Mungu nani? Wote tuko duniani na siku ya mwisho wote tutasimama kwenye kiti cha enzi. Anayekupa uhakika kwamba wewe ndo ni wa Mungu ni nani? Yesu alisema hivi, shughulika na boriti iliyo kwenye macho yako. Ukishashughulika na boriti iliyo kwenye macho yako ukakitoe kibanzi, sio ukiseme. Kama unaamini wale ni Wafrimasoni, nenda wapigishe magoti, wapige pawa, ile nguvu itoke. Unaamini wale ni washetani, kaa chini waombe. Hii kusema nasemana ndo kunakoharibu kazi ya Mungu. Mimi nawaambia tena. Mimi nawaambia, yani kuna watu ambao wamejiseti mahali ambapo hawapo. Yaani wamejiseti mahali ambapo hawapo. Eti can you imagine? Kila mtu atakayefanya kitu ni wa shetani. Yule ni wa shetani, yule ni wa shetani, yule ni wa shetani, yule ni wa shetani. Alafu wote wanaosema ni wa shetani hawaonyeshi wa Mungu. Mimi nafikiri kama uko vizuri tuonyeshe wa shetani we, alafu anza kutuambia wale ndo wa Mungu. Sikiliza. Kama kuna mtu Gamalieli, wale mitume 12 wale mitume 12 walitoa vurugu sana pale, taharuki pale Yerusalemu, mpaka watu wakataka kuwaua. Gamalieli alisema neno moja point, akasema kama hawa watu wametoka kwa Mungu hamwezi mkawazima. Kama wametoka kwa shetani, kama watu wametoka kwa shetani watapotea. Usihangaike na mtu ambaye hujamtuma, usihangaike na mtu ambaye hana cha kukusaidia. Lakini aposto wanapoteza watu wengi. Maadamu wewe huna cha kuwapoteza, kilete cha kwako kisimame kiwe kikubwa kuliko wale. Nilikuwa nahangaika sana na watu, nusu nipotee. Kwa sababu kila unihangaika naye watu walikuwa wanamsema. Sasa hizi nikiona una kitu cha kunisaidia mimi, mavazi yako na kuachia. Kwa mfano hawa vijana wengine hata hamjawasikiliza. Mimi nimesikiliza ibada zao zote. Nimechambua vitu vyao, madedroko nimewaachia. Matatu nimewaachia wao na huyo Mungu, lakini nilikuwa najaribu kuchukua vile vya kunisaidia. Sasa we kama kwani walimu wanao tunaenda shuleni kuna walimu wanatufundisha wanavuta bangi. Kuna unaenda hospitalini kuna madaktari wanakutibu wamevuta sigara. Unaangalia sigara zao, unaangalia yale maelekezo anayokupa. Hapa duniani ukitaka kujaji kila mtu kutoka kwenye perspective yako, ufike unakoenda. Mimi nasema hivi, nina cha kwangu. Haleluya, nina cha kwangu. Cha mwingine akinizubaishi. Nikiona na kitu kinachoweza kikanisaidia, kuna maarifa naweza nika extract, mzoga unatoaga asali. Yaani kuna kitu naweza nikakichota kwako. Serikali zako na kuachia wewe na huyo Mungu. Mimi nachukua kile kinachonisaidia. Nataka niseme hivi, wewe utakaye nisikiliza, mimi hilo limenisaidia sana. Sina complication. Yaani moyo wangu ni mweupe, nikiona mtu hana cha kunisaidia napiga chini. Wengi wanajiuliza kwa nini wanamuongelea sana Mbarikiwa. Mbarikiwa ni mtu wangu. I love him so much. Na sio tu kwamba na kitu cha kunisaidia, nilikuwa namfuata. Lakini kama mtu ambaye hana cha kunisaidia wala simfuati, sinaga namna ya kucomment. Kwa hiyo mimi nasema hivi, waache watu wa Mungu. So wamekuja kwa jina la Bwana, wapokee. Sio kwa sababu wafuatane na wewe. Wamekuja kwa jina la Bwana. Sikiliza walichokuja nacho. Sikiliza walichokuja nacho we. Vingine ambavyo sio unaona hivi haviendani na mimi, waachie wenyewe. Siku ya mwisho parapanda ikilia, Tutakutana. Kila wote tutapiga magoti. We unayenyoshea wenzako na utapiga magoti. Who told you? Haya, mimi nikiwaangalia vijana nimewahi kuwa na hizo mental. Yaani nasema hivi hapo nimewahi kuwa na hizo mental. Nilikuwa nachelewa. Niona nachelewa, yaani kuangalia wengine niona nachelewa. Sasa hizi siangalii mtu akifanya hivi mimi nanyosha. Akifanya hivi mimi nanyosha. Akifanya hivi mimi nanyosha. Na siwezi nikamuongelea mtu negative kwa sababu sijui alikotoka, sina mafunuo. Kwa sababu nitokee kwenye Biblia nimjaji mtu. Haya bwana. Thank you. Love you.